Naam, Tabibu Frida Mkemwa, tunapozungumza juu ya teknolojia katika matibabu, teknolojia hii imekuwa ikitumika vipi?
Hii teknolojia ambayo ilianza miaka mingi sana kabla ya Kristo.
Mm.
Na hii teknolojia walikuwa wakitibiwa wafalme.
Mm.
Ndio siri kubwa ya wafalme kuishi miaka mingi.
Naam. Mm.
Na teknolojia hii inaitwa reflexology.
Reflexology. Mm.
Reflexology ni tiba ambayo inaweza ikatumika kwa mgonjwa wa aina yoyote na kwa rika zote.
Mm.
Na hii inatumika pia kugundua magonjwa, kubainisha mgonjwa anasumbuliwa na kitu gani.
Mm.
Kwa dakika chache.
Naam.
Kwa sababu unapomgusa, tunapofanya mguso tu, unakuwa unagundua shida yake iko wapi.
Mm.
Kwenye kinyayo cha mguu, ndipo ambapo naweza nikapata magonjwa yote yanayomsumbua.
Mm.
Hii inaitwa reflexology kit.
Reflexology kit. Mm.
Sasa hii kama unavyoona hivi vitufe vyake, kila kitufe kina eneo lake maalum katika kutibia na kupima.
Mm. Okay. Mm.
Na hii inaweza kunisaidia pia kuinua mguu wa mgonjwa. Kwa mfano anaweza akaweka hivi, akaegesha, au kama ni mkono akauweka hivi.
Mm. Okay. Mm.
Anavyokuwa amenyanyua huku atanipa nafasi ya kumpima.
Mm.
Na si hii tu, ninayo hii ambayo kama unavyoiona unaweza ukafikiri ni mguu wa stuli.
Mm. Ni kama ile ya kusukumia chapati.
Basi hii inaweza kumsaidia mgonjwa wakati akisubiri foleni ya kuingia kwa daktari.
Mm. Mm.
Anakuwa anaiendesha katika mguu wake. Anakuwa anaiendesha hivi. Yaani ule mguu wake anaukandamiza kidogo hapa na kuanza kuiendesha.
Mm. Mm.
Anasaidia kuzibua mishipa ya damu ili damu ianze kutembea vizuri.
Mm. Mm.
Kama kulikuwa na damu yake imekuwa nzito, au kuna mishipa imejikunja kidogo, au kuna vigroli ndani ya mishipa ya damu, basi inamsaidia kusafirisha damu vizuri.
Mm. Mm.
Na mwendo wa damu kuwa vizuri katika mwili ndio usalama wa mgonjwa au usalama wa mtu hata wa kawaida.
Mm. Okay. Mm.
Tiba mbonyezo ndio lugha halisi ya Kiswahili.
Mm. Naam, katika tiba hii mbonyezo inasemekana ya kwamba katika mguu wa binadamu mnao uwezo wa kutambua na kufanya matibabu ya vitu vilivyomo ndani kabisa ya mwili wa binadamu. Jambo hili lina ukweli kiasi gani?
Jambo hili lina ukweli 100%.
Mm.
Kwa sababu mgonjwa akifika hawezi kuanza kujieleza.
Mm.
Au la, tutakapomuona tukimwangalia kama yeye anapendelea kujieleza zaidi, basi tutamsikiliza.
Mm.
Lakini tunapokuwa tukimsikiliza tayari sisi tunasubiri ufike muda ambao tutamcheki, tutampima kwa kutumia hii reflexology.
Mm.
Na tutakapokuwa tumempima, tutamwelekeza hata maradhi mengine ambayo yeye hajasema.
Mm.
Kwa sababu kwa kumgusa kule kwenye nyayo, kwenye miguu, kwenye katikati ya kinyayo, juu ya unyayo, kwenye vidole, kwenye visigino, tunaweza kumwambia shida zake zinazomsumbua.
Mm.
Na hilo pia linampa mgonjwa tumaini.
Mm.
Na wakati tukishamaliza kumfanyia vipimo, tayari atakuwa ameshaanza kupata relief, kwa sababu tayari mwendo wake wa damu utaanza kuwa unaenda vizuri. Na kwa kawaida tunatumia tiba hii siku 10 kila mwezi kwa miezi 3 kutokana na aina ya mgonjwa.
Mm. Mm. Naam, itabidi ni jaribu kupata tiba hii. Tukiachana na tiba mbonyezo reflexology, mgonjwa anapokuja katika kituo hiki ni matibabu yapi mengine ambayo huwa mnampatia?
Matibabu mengine ambayo tunampatia kama huduma ya kwanza na kama dawa ya kunyamazisha maumivu inaitwa pain management au huduma inayodhibiti maumivu. Mgonjwa anapokuwa amefika hapa akiwa anaumwa sana, labda kiuno, mgongo, miguu au kichwa kinamuuma sana, atakapokuwa anaondoka kwa mara ya kwanza kuenda kuendelea na dozi atakazokuwa amepewa, atakuwa hana maumivu tena, kiasi kwamba atakuwa akienda anamtukuza Mungu njiani.
Mm. Mm. Mm.
Na tiba hii mmekuwa mkifanyaje hasa? Tumeona reflexology mmekuwa mkigusa uvungu wa mguu au miguu. Tiba hii mmekuwa mkifanya vipi?
Tiba hii tumekuwa tukimgusa pale anaposikia maumivu. Hapo anaposikia maumivu ndipo ambapo tutamgusa na tutaitafuta mishipa ya damu ya pale na tutaifanya iruhusu damu kupita. Hicho kinamnyamazishia maumivu pale pale, na hata anatamani kwamba ukimwachia aendelee kulala, ila bahati mbaya inakuwa kuna mgonjwa mwingine tena anatakiwa kuingia, kwa hiyo itamlazimu kuamka aondoke, lakini atakuwa akiendelea kumtukuza Mungu njiani.
Napata ukakasi kidogo kati ya reflexology pamoja na hii pain management. Mimi nitabidi nitafute jina langu. Ni hipi ambayo imekuwa ikipunguza sumu mwilini?
Pain management inamfanya mtu anyamazishwe maumivu, lakini hii inayotoa sumu mwilini ni reflexology. Mfano watu wa saratani atatakiwa ahudhurie miezi 6 mpaka mwaka mzima.
Mm. Okay.
Lakini matokeo ni mazuri sana, ila tunamshauri kwamba asikatize tiba.
Mm.
Na kama huyu mgonjwa alishaanza kliniki, hospitali, kwenye vituo vya afya, kituo cha afya chochote kile, hatumzuii kuendelea kutumia dawa zake, ila tunampa ushauri na maelekezo mazuri jinsi ya kutumia dawa, jinsi ya kutenganisha dawa hizi za asili za kwetu na zile dawa alizopewa hospitali.
Mm. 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 Tumezungumza mengi hasa juu ya tiba mbonyezo, juu ya namna ya kuondoa maumivu katika mwili wa binadamu. Yote haya mtazamaji, yanapatikana ukifika hapa Mkemwa Natural Sanitarium Therapy, kituo cha tiba asili. Kwa mtazamaji ambaye anatamani kuweza kufika katika kituo hiki cha Mkemwa Nature Sanitarium Therapy, anafika vipi hapa?
Maeneo haya yanaitwa Iganzo Seventh Day, na mahali tunapopatikana ukitoka vibao vya Seventh Day unaelekea mbele kidogo na kuna tuta la trafiki.
Mm. Mm.
Hapo matrafiki huwa wanasimama. Kwa hiyo ikiwa unatokea mjini, kwa maana kwamba Mwanjelwa, Rift Valley, kulia kwako kuna geti jekundu.
Mm.
Utagonga kama umekuja na private car, utapiga honi, utafunguliwa na askari.
Mm.
Lakini pia kama unatokea Chunya, ni mkono wako wa kushoto. Shuka tu tuta la trafiki, ingia kwenye geti jekundu.
Mm. Mm. Katika mawasiliano sasa tunapatikana vipi? Leo inabidi mimi pia
Mawasiliano ni 0754 36 21 98. Lakini Tigo ni 0715 36 21 98.
kwa mtu ambaye anahitaji ile lishe bora ambayo unachanganya baadhi ya vitu vingi ambavyo wengi imekuwa ni historia tu kuweza kuvipata. Kwa hiyo akipiga katika namba hii ana uwezo wa kupata akakalishe bora.
Yaani apige hata usiku.
Mm.
Simu zetu ziko oni muda wote kwa sababu tumejitoa kuhudumia jamii.
Naam, tumejitoa kuhudumia jamii. Lakini kabla sijaondoka humu ndani leo nitapata tiba mbonyeo kidogo. Tabibu, itabidi kidogo nami leo nione ni test kidogo hii tiba mbonyeo, nione inakuwa vipi.
Usiwe na wasiwasi.
Tiba hii ya reflexology imekuwa ikitumia muda gani?
Inaweza ikatumia nusu saa mpaka masaa 2, inategemea ukubwa wa tatizo.
Mm. Kama mimi nimekuja kupima sasa natumia muda gani mpaka kujua kwamba nina tatizo fulani?
Kupima ni muda mfupi sana.
Mm.
Hata dakika 10 zinaweza zisiishe.
Okay.
Kwa sababu eneo tunalotumia kupima ni hiki kinyayo.
Mm. Okay.
Kinyayo tu hiki ndicho kitatusaidia kujua nini shida.
Mm. Mm.
Kwa mfano, Hiki kidole gumba chako ndio kichwa. Ni kichwa upande huu.
Upande wa kushoto wa kulia.
Kidole gumba cha mguu wa kulia ni upande wa kushoto. Kidole gumba cha mguu wa kushoto ni upande wa kulia.
Okay.
Kwa hiyo humu ninapata kama una shida ya mishipa ya fahamu, kama una shida ya kichwa, kama una shida ya pressure katika hili dole gumba.
Naam.
Na hapa naweza nikapata pia vidonda vya tumbo. Kwa mfano eneo hili napata kama una vidonda vya tumbo. Na mfumo wa upumuaji napata sehemu hii hapa.
Okay.
Nitakapokuwa ninapitisha kidole hivi, mimi nitakuwa najua nagusa mshipa upi na inanipatia majibu kwamba una shida gani kutokana na elimu niliyo nayo. Kwa hiyo naweza nikakupima UTI, nikakupima typhoid, nikakupima hata saratani, nikakupima kisukari, figo na kadhalika.
Hallelujah.